Bwana, wanasema hayawi hayawi mwisho huwa, lakini wahenga wanasema kila hatua ni dua, na hichi ndicho ambacho kimetokea kwa msanii chipukizi wa filamu Zanzibar Fakal kutoka FB Films, msanii ambaye alikuja na kigongo cha Fighter Level 1 na ambacho kimewateka watu wengi, na baada ya hapo kikaweza kuleta matunda ambayo watu hawakutegemea. Lakini ni kweli nimeamini nia safi hairogwi, na hii ni baada ya kupita katika ukurasa wake wa Instagram na kukuta akiwa ameposti picha akiwa yeye na wasanii tofauti tofauti mahiri wa filamu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa tunazungumzia kina Diana, mdada machachari ambaye ameweza kujishindia tunzo ya Miss Tanzania 2019, lakini kwa upande mwingine alipiga akiwa na Alessia, msanii mahiri wa filamu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini vile vile aliweza kuonekana akiwa na Funny Baby from Zanzibar, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Lakini kinachonipa utata ni yeye kuonekana set up with the best actor from TZ Tanzania, Gabo Zigamba. Ni nini ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, Fakal na Gabo Zigamba? Lakini na Fani naye yupo. Nini ambacho kinaendelea kati ya hawa? Je, kuna kazi ambayo inaandaliwa? Lakini kitu ambacho kiko nyuma ya panzia ni kwamba Gabo baada ya kuona Fighter Level 1 akaamua kumuita Fakal, na baada ya kumuita Fakal akakutana setup, na baada ya kukutana setup Fakal akaweza kupewa go ahead ya kufanya kitu ambacho kingeweza kumridhisha Gabo Zigamba, na Fakal akaweza kutumia shavu ambalo ameweza kupewa na mambo yakaenda vizuri, kwamba sasa hivi Fakal yupo katika mpango kazi wa kitu ambacho kipo jikoni kwa ajili ya Watanzania. Lakini katika ukurasa wake wa Instagram Fakal aliweza kupiga picha ama ameweza kutupia picha akiwa amekamata tunzo ambayo inaashiria ni tunzo ya msanii ambaye amefanya vizuri, lakini akiwa ameandika caption ya kwamba hakuna marefu yasiyo na mwisho. If you want to succeed and be prepared to do so you will achieve your dreams. Alhamdulillah. Nini ambacho mwamba anamaanisha ni kwamba tayari ameanza kuwini ama tayari mambo yameanza kuwa mazuri.